Vindu vichejanga, mambo inabadilika kabisa guys, eh? Things are not safe down there. Hmm? Dem wa Facebook Oga Obinna have parted ways. We. Hmm? Siku zuri, kumechangamka na kumechemka kabisa kabisa kabisa. First of all guys, make sure umesubscribe kwa YouTube channel before uendelee kupata udaku kutoka kwa hii channel, au sio? Hmm? Sasa mambo iko hivi, mnakumbuka vizuri sana ile time Demu wa Facebook alikuwa na birthday, eh? I hope you remember that day. Hii birthday ilikujwa na watu wengi tu kabisa, many people from different areas walikuja. Si unajua watu wengi walikuwa na expect ni kama labda hawatakuja, hiyo birthday haitakuwa na watu wengi, but kusema kweli watu walikuja sana. And first of all, Dem wa Facebook, congratulations kwa hiyo siku yako ya birthday, ilikuwa awesome, mambo ilienda vizuri tu kabisa na watu wengi wali appreciate those who were at the place. Mambo ilikuwa tu mwa, ilikuwa fiti tu kabisa.
Kuna wenye nilialika hawakukuja, kuna wenye nilialika hawakukuja, lakini with or without them tulipiga tu event vizuri. Mimi naangalia wenye walikaa. Ndio nimeambia watu sasa, kama unataka kufanya event, wacha kuchagua your VIP. Wale unafikiria watakuletea magift kubwa ama pesa, watakudisappoint.
Sasa mambo ni kama haiko sawa, mambo ni kama imeharibika tu kabisa. Demu wa Facebook hapa hivi wakiwa na Obinna ni kama mambo iko tofauti kidogo, cause ukiangalia on the birthday date, Obinna hakuweza kuappear kwa birthday ya Demu wa Facebook. Kwa nini hakukuja? Watu wengi wa kila mtu ako na sababu yake, by the way, kila mtu ako na maneno yake, anajaribu ku fix fix ku fix fix. Utasikia wakisema ati oh, sijui ati Demu wa Facebook alifanya hivi akafanya hivi akafanya hivi, oh, sijui Oga Obinna akafanya hivi akafanya hivi, lakini wacha tusijudge, don't judge hata kidogo. First of all, inafaa tuangalie both sides, tusiangalie pande moja because watu wengi tunaangalia oh, wengine wanaangalia Demu wa Facebook, wengine wanaangalia upande wa Oga Obinna. That is not good. Tuangalie both sides, eh? Tusikuwe watu wa kulalia side moja, tunaumiza side nyingine. Kitu ya kwanza inafaa muangalie, angalie ile kitu yenye Obinna ameweza kufanyia Demu wa Facebook. Kwenye Obinna ametoa Demu wa Facebook. Hiyo ni kitu ya maana sana ambayo inafaa before tuangalie Demu wa Facebook, inafaa tuangalie sana pande wa Oga Obinna kumeenda aje. Hata kuna hii video yenye Oga Obinna amejaribu kusema vile kulienda ama vile sasa Demu wa Facebook ameshakuwa mtu mwenye anaweza jisimamia. This video here.
Right now, Baby has a manager mwenye sasa ana run vitu zake, anampangia kazi yake nini, wanapiga shughuli wanaenda, because like Baby was not signed under Obinna TV or anything. It was inakuja ndio huyu, mimi nikipata shughuli do nini, enda ufanyie shughuli, wanalipa hivi, chukua. I was not making any money from that, zero, nada. So now she's gotten to a level where she's taken off. So all we need from you guys is support for her to fly. Let her shine. And then I'm hoping and praying pia yeye ashikilie mkono ya mtu mwingine mmoja. Achukue tu dem fulani, angalie dem fulani, aseme huyu dem anakuwa na talent nini, but now that she has the attention, ashikilie huyo pia, amlete kwa level yake, wang'ang'ane naye mpaka afike somewhere hapo ama even surpass. Then now mimi munisuggestie two other ladies, tuwachukue pia tuwalete under Obinna TV, we also groom them again, wafike, wakifikia level ya Baby wafly, we bring others again.
Washikilie wengine.
So we'll let you guys know where you'll send the submissions and the ideas, and then tushikanishe, then tuwaulize, guys, what do you think of this person, what do you think of this person?
This video inazungumza about Demu wa Facebook vile anaweza jisimamia, vile anaweza fanya, pia yeye anaweza uplift another girl out there, amwambie kuja hata mimi nikuinue, kitu kama hiyo. So Oga Obinna, kitu ya kwanza, Obinna is a very gentle man, ni mtu mwenye ako na roho safi, anafanyanga mambo yake kwa njia ambayo inafaa, kwa upole, na tumeona kweli amefanyia Demu wa Facebook makubwa sana. Penye ametoa Demu wa Facebook, by the way, ukiangalia life ya Demu wa Facebook alikuanga nayo kitambo na penye amefikia saizi kutoka wakati washikane na Oga Obinna, things on the ground zimechange tu kabisa. Demu wa Facebook lifestyle yake imechange tu kabisa, pia amegain famous, pia amekuwa famous, amejulikana, ametengenezewa platform yani kabisa kabisa kabisa, whereby we can't say anything bad concerning Oga Obinna. Oga Obinna amefanya kazi yake vizuri sana.
Hiyo tunafanya tunasema ni ukweli, mpaka hata tukiangalia mambo na nyumba ya wazazi wa Demu wa Facebook, amecontribute pakubwa tu kabisa. Ameenda kwa kina Demu wa Facebook mara nyingi, ametoa mara nyingi, yani amesaidia Demu wa Facebook mara nyingi tu kabisa. So ile kitu yenye mimi naweza sema hapa hivi, Oga Obinna, you are blessed beyond limitations. Wewe umebarikiwa tu kabisa. Ile kazi ambayo umefanyia Demu wa Facebook, no one else there anaweza shika mtu mkono hivyo amfanyie vile ulimfanyia wewe. Congratulations for that. Oga Obinna, ulifanya kazi mzuri sana kwa hiyo. So many people wataongea, watasema ati oh, sasa amewacha Demu wa Facebook kwa nini? Oh, mbona wametengana hivi? You don't know, you never know. Na hata huwezi ukajua nini inaendelea hapa katikati. Tuliona Mama County akituambia vizuri sana hapa hivi show kwanza imesimamishwa kwanza, show kwanza imesimamishwa kwanza until further notice, eh? So you can't even know what is going between these two people. Ndio hakuonekana kwa birthday yake, ndio alisema ya kwamba sasa Demu wa Facebook anaweza jisimamia, but you can't know what is going between those two people. Unaona ile kitu yenye iko hapa, tusijaji sana, tusikuwe watu wa kukimbilia mambo na judgment, tuna judge, tuna judge, tuna judge, tuna judge. Hapana. Hmm? Mimi hata naweza sema saa hizi, Demu wa Facebook, nimeona pia wewe ni mtu mwenye ako na akili sawa kabisa. Umetumia akili yako vizuri sana. First of all, your thought imekuja about your parents, umeshughulikia wazazi wako vizuri sana, mambo imekuwa sawa sawa kabisa. Saa hizi umetengenezewa platform tu kabisa. I know God has blessed you kabisa, amekubariki tu kabisa. Right now what you're supposed to be doing right now, Demu wa Facebook, pia mimi naweza kukuadvise tu sana sana. Saa hizi platform yako iko sawa kabisa juu unajua mwanadamu ni mwanadamu, hawezi kusaidia kila wakati, anakusaidia kila wakati. Pia inafika mahali anafanya nini, anachoka, na akishachoka, hata tupitie wapi ama tupitie wapi, ameshachoka. Ona, hatuwezi reverse hata kidogo. Demu wa Facebook, I like your effort. Mi napendanga sana effort unakuanga nayo. Wewe ni mtu wa kujituma tu kabisa, si wale watu wanalilianga masikio, si watu wanakaa tu hivi ati oh, anangoja aletewe ama nini. Wewe unajituma kabisa, na nimekuwa nikiona ukijituma kwa vitu nyingi sana, ukifanya vitu nyingi sana. Saa hizi ni wakati wa kuendelea kujituma kabisa. Build your own brand, build your own brand. Endelea kupigana na brand yako kabisa, uisongeze mbele kabisa vile umeitengeneza hivyo. Pia wewe you have that strength ya kutengeneza show yako pia, na tutaiona kabisa, tutaiwatch tu kabisa because we are here for you people. Tuko hapa kwa sababu yako wewe Demu wa Facebook, tuko hapa kwa sababu ya Oga Obinna. Nyinyi wote ni watu wetu, tunawapenda na tunawafollow. Lazima tutakuwa tuna watch show zenu nyinyi wote. Hata saizi Oga Obinna akikuja sasa aseme mimi nimejisimamia on my own, naendelea kazi yangu, shughuli zangu kama kawaida, bado tutawatch show yake. Demu wa Facebook ukikuja uweke show yako hapa, host watu hapo, tu host kabisa hapo, tutakuja na tutaweza kufanya nini, kuwatch hiyo show yako, mambo itakuwa tu iko fiti tu kabisa. So mimi sioni kama kuna issue hapo hivyo ati oh, sijui ati watu wameanza kutoa marumors ati oh, sijui kuko hivi kuko hivi kuko hivi. Hii ni mambo yenye inakuanga. In fact hata si jambo la kwanza kufanyika, zimekuanga mara nyingi tu kabisa, eh? Zimekuwa mara nyingi tu kabisa. So Demu wa Facebook, continue building your own brand. Jisongeze mbele, shika watu wale wengine pia mikono, uwasongeze mbele, na Mungu ataendelea kukubariki. Wewe umebarikiwa already, umebarikiwa tu kabisa. Roho yako ni safi, alafu content yako pia iko sawa, unajua chenye unafanya, una focus na chenye unafanya, so wewe unaweza na unaenda mbali tu kabisa, utakuwa kitu kubwa tu kabisa. Continue building yourself. Baraka zako already ushazipata, wazazi wamesha kumwagilia baraka zako already. What else do you need, eh? Eh? Oga Obinna amekufanyia makubwa, amekutoa mbali, amekushikilia mkono na wewe pia you have that now, uko na hiyo nguvu pia ya kushikilia watu wale wengine mikono pia, uwainue juu, msonge pamoja na wao, ama namna gani? Na mambo itakuwa fiti tu kabisa, na tuache kusikiliza mambo ya watu wale wengine. In fact ukiwa mtu tuseme, ukiwa famous person, wewe ni tuseme wewe sasa umeshajulikana kabisa, wewe ni celeb, Mambo nyingi sana zinakujanga. Utasikia watu wakiongea hii, utasikia wengine wakiongea hii, wengine watakukejeli, watakusema vile sasa mmeachana na mtu wako mwenye amekutoa mbali. Na by the way, hiyo ni kitu yenye iko saizi ina circulate. Watu wasikia watu wanasema, "Ah, demu wa Facebook naye sijui anakuanga aje." Yani after all this yenye Obinna amemfanyia, tena wameachana naye. Kuna kwanga na watu wa vitu kama hizo. Na kuna watu wanaingianga social media, the only purpose ya kuingia pale ni kutusi watu wale wengine, kuongea. Yani hakuna kitu mzuri anatoanga kwa mdomo yake, ni kutusi tu watu wale wengine. Hiyo ndio inakwanga tu kazi yao. Na kuna wale watu wanjua kwa media kwa sababu ya kuencourage. So what you should do, dem wa Facebook, what you should do, Oga Obinna, focus on your goals. Only that. Focus on your goals, know what is good and what is bad for you. What is bad for you, abstain from it. What is good for you, make sure you go along with it. Hii mambo ingine yote put aside. Continue branding yourself, eh? Mjitengenezee nyinyi, muendelee kusonga mbele na mambo itakuwa fiti tu kabisa. Mwache kusikiliza mambo ya watu wengine, hiyo ndio kuangusha tu, ya kuangusha tu kabisa, na mtakuwa down pressed for no reason, eh? Kwa sababu ya maneno ya watu. Sisi tunakujanga, tunakuja tunaongea, then after kuongea, After kuongea, in fact hata hiyo kuongea kwanza inafanya una gain more following. Mtu anakuja na mambo yake hapa, anazungumza anazungumza, dakika ya mwisho si amesha view already vitu zako, si amesha view already. Kama ni pale kwa YouTube umeweka vitu zako, amesha view already. Hata akiongea ongee nini, amechukua time yake, amesha view. Na pia ukipost ingine pia atakuja view, aongee vile ataongea pia. Who is gaining more? It is you who is gaining more. So let them talk. Ni kitu yenye ilikuanga iko na bado itazidi kukua, haitakuja kuisha. Guys, make sure you subscribe to this YouTube channel, Dmk Favoured YouTube channel. Mimi nawapenda tu sana na make sure hii gossip yenye inakuja kwa hii YouTube channel you don't miss. Each and every time we bring you gossip, eh? Mambo yenye inafanyika all over the country, all over the world, mambo yenye inakuja na yenye inazidi kukuja, au sio? But what I can say ni ya kwamba demu wa Facebook, wewe umesha grow saizi, uendelea na brand yako, uisongeze mbele, fight for your own, we will be there for you, we will follow you. Na pia Obinna, bado tunakupenda, tutazidi kukufollow. Ile mambo umefanyia demu wa Facebook hakuna mwenye anaweza sahau, mpaka saizi hakuna mwenye anaweza sahau. Mimi siwezi nikasahau kwenye umetoa demu wa Facebook. Hey, kienyeji Pro Max. Demu wa Facebook kienyeji Pro Max. Wakati huo sasa alikuwa ni ile kienyeji kabisa kabisa, kienyeji kabisa. Unasikianga, unaonanga ile kuku ya kienyeji hiyo sasa vile inakwanga hivi ndio sasa demu wa Facebook sasa hiyo time alikuanga kienyeji hiyo type, eh. Lakini wewe Obinna umekuja umemng'oa kwa hiyo mambo yote, umemtengeneza, umemsafisha. Mimi siwezi sema ati demu wa Facebook amesafishwa na mtu mwingine. Wewe Oga Obinna, wewe ndio umesafisha demu wa Facebook, na kwa hivyo hiyo roho endelea nayo. Ukipata mtu mwingine mahali pia mshikilie, msafishe, mtengeneze, baraka zitaendelea kukufuata, mambo yako inaendelea kunawiri kila wakati. Na ukisafisha mtu akisafika, akiendelea mbele, na sisi tunafurahia. Demu wa Facebook ulishasafishwa ukang'ara, na wewe mwenyewe haujarusha maneno mabaya. Umekuwa mtu wa kujielewa. Endelea with that heart, na Mungu atakubariki, atakupeleka tu mbali kabisa. Usisikilize mambo ya watu, hapana. Concentrate on what you are doing and all shall be well, kwa sababu wewe ni mtu wa maana. Hey, YouTube yako hapo hivyo tutaisonga nayo, show yako hapo hivyo tutaisonga nayo, maana tunawapenda nyinyi wote, ni watu wa maana, au sio? Pita na kalike hapo hivyo, ka comment hapo hivyo tukisonga, au sio? Na make sure you subscribe to this YouTuber Dmk Favoured YouTube channel, na pia make sure umeweka notification bell on, cause kuna mengi ambayo yanakuja, na ukiweka notification bell on, each and every time tukiupload another video, you'll be the first person to watch our video, au sio? Thank you so much and be blessed beyond limitation like Oga Obinna and dem wa Facebook. Yaona.